Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tupo msibani kwa Grace Mapunda hapa Sinza Vatican, na miongoni mwa washiriki ambao wamekuja kuagana na Grace Mapunda ni pamoja na Chanuo, ni mwigizaji. Chanuo, habari yako?
Salama, mambo?
Poa, pole sana.
Asante, nishapoa. Pole na wewe.
Asante pia, unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Okay. Mama ulifahamiana naye kama nani Chanuo?
Ni msanii mwenzangu. Sikubahatika kufanya naye kazi, lakini nishabahatika kukutana naye. Hivyo. Yes.
Okay, mlibahatika kukutana wapi?
Ni muda sana. Ilikuwa kijijini, mimi nilikuwa nashoot movie moja hivi. Ilikuwa Mlamleni huko. Yeah. Nilikuwa mtoto mdogo.
Ulikuwa unajifunza nini haswa kwa mama?
Ni mama mcheshi tu. Yaani hata ukimuona unajua kabisa ni mtu mcheshi. Yaani ni mtu ambaye ni mcheshi, haringi, hata ukikutana naye ni mtu ambaye mwanangu fanya hivi ndio yuko hivyo.
Tabia gani ambayo kwake ilikuwa inakuvutia sana?
Kila muda kuwa anacheka. Hajawahi kukasirika na sijawahi kushuhudia akiwa amekasirika. Nilivyomuona live na hata kwenye picha zake ndio yuko hivyo.
Habari za kifo chake ulizipata ukiwa wapi na ulikuwa katika situation gani?
Nilikuwa nimetoka kuamka, ilikuwa ni jana asubuhi. Niliogopa kwa kweli, kama binadamu niliogopa sana, afu sikutegemea kwa sababu napenda sana kupitia kwenye account yake ya Instagram. Juzi usiku ndo nimetoka kumwangalia yani. Kwa asubuhi ninavyoambiwa hivyo kwanza nimeshtuka nikasema ni kitu gani ambacho kimepelekea hivi. Japo mtu huwezi kushtuka sana, ndio kifo ndo kashapangiwa. Yes.
Nani alikwambia kwamba mama Grace Mapunda ametuacha?
Alinipigia rafiki yangu mmoja anaitwa Ida Ball. Kapiga sana simu asubuhi kipindi nimelala. Nikawa sipokei na mute na mute. Ila mpaka saa 3 hivi nilipopokea simu nikamwambia mbona unanisumbua leo? Ndo ananiambia hivi una habari kama yule Grace Mapunda amefariki. Sikuweza hata kufanya chochote, nikamkatia simu kwanza nikaingia Instagram kuamini. Na pia sikuposti mpaka nipate ule ushahidi kweli kweli. Kwa nilipokuwa naingia kwenye account za watu wakubwa vile nikaamini kweli ameshaondoka.
Hii inakupa taswira gani kama msanii unapoona umati wa watu namna hii unapoona umati wa watu namna hii umekusanyika kuja kumuaga msanii mwenzio ambaye umeona amefanya makubwa kwenye tasnia, lakini ndio hivyo amelala tena hawezi kuamka?
Inatia hofu sana kama wasanii, inatufundisha tupendane, na sio wasanii tu, hata watu wa kawaida yani. Tupendane sana kwa sababu kifo kipo hapa. Yaani hata kama mwaka huu umefuliza sana, yani ukiamka asubuhi ukikuta kuko salama unashukuru Mungu. Kwa hiyo kinatufundisha tupendane sana. Yaani sisi wote tunapita. Hii dunia yani tujenge, tunapita tu. Kwa hiyo inatufundisha tuwe tupendane, tusiringe. Hakuna kipya yani. Uwe na magari, uwe na manyumba, tutapita. Kwa hiyo kifo kinatukumbusha vitu vingi sana.
Kuna wasanii wenzio tangu jana mpaka leo hii hawajaonekana hapa msibani. Hawa nao unawapa ushauri gani?
Siwezi kuongea sana, labda mtu yuko kwenye majukumu ya kazi mkoani. Unajua sisi wasanii tunasafiri safiri sana. Kwa hiyo ukute mwingine yuko mkoani, hata mimi kuna vifo vingine sijahudhuria kwa sababu nilikuwa niko busy. Kama mtu tu yuko kawaida hajaja msibani na yuko nyumbani, hiyo ni juu yake, labda yeye hatakufa. Lakini kwa wengi najua watakuwa tuna shughuli zao.
Hapo umewakumbusha wasanii kupendana. Hivi Chanuo, unahisi nini ambacho kinafanya baadhi ya wasanii kutokuwa na ukaribu au kutokuwa na umoja au kutokupendana?
Ni kuvimbiana tu, hakuna kipya. Yaani kama unavyotuona hapa leo ndio tuko hivyo hivyo. Yaani tupo kama raia wa kawaida. Sema ile kuvimbiana, tukikutana wenyewe kwa wenyewe tunaona huyu ni mkubwa kuliko mimi, lakini hakuna jipya. Yaani sisi ni watu wa kawaida kama watu wengine. Yaani ukiamini tu kama mwisho wa siku tutakufa kama wao walivyokufa basi hakuna jipya. Yes.
Kuonekana kwako hapa tulidhani labda tutakuona ukiwa na wasanii wenzio pia ambao sasa hivi unafanya nao kazi kama Chenjeu na wengine, lakini pia tumekuona uko mwenyewe. Vipi?
Kila mtu na majukumu yake. Mimi nilipokurupuka nyumbani nimesema nakuja msibani, sikumwambia mtu na nategemea kwamba nao watakuja kwa sababu wako dai na hiki kifo kila mtu anajua kama kuna msiba. Hapo wale ni watu wa kiume.
Kitu tunajua kabisa kwamba uliamka nyumba moja na Chenjeu kwa sababu tayari ashaweka wazi kwamba wewe na yeye ni mtu na mtu na mtu wake. Kwa hiyo tulidhani labda ulivyoamka ukapewa taarifa ukamstua na yeye ukamwambia bwana tumepata msiba, vipi mbona yeye haujaja naye?
Hapana, mimi Chenjeu sio mtu wangu. Chenjeu ni mdogo wangu sana. Sema hivyo ni vitu tu vya kwenye mtandao unajua. Siwezi kudate naye hata kidogo. Yaani nimempita miaka mingi sana. Na sio kumpita miaka ndio ilifanya niseme siwezi yani hata kuthubutu. Yaani naambia watu kama yule Chenjeu ni baba watu, wakati ni mdogo wangu kabisa wa 4 kuzaliwa yule. Miaka yake ni kama mdogo wangu wa 4 kuzaliwa wa kiume, wanalingana. Siwezi hata siku moja. Sisi tuna hofu sana watu wa huku kaskazini. Kwa hatuwezi kudate na hao watu. Siwezi, ni mdogo wangu sana. Yes.
Bahati nzuri tumezungumza, tumefanya mazungumzo tayari na Madebe Lidai, yuko hapa na tumefanya naye mahojiano. Tumemuuliza kuhusu wewe, akasema wewe uko hapa na tukutafute tutakuona. Ni kwamba mlikuja naye au tayari umeonana naye na kusalimiana naye?
Hapana, mimi sijafanikiwa kumuona. Mimi nimekuja mwenyewe, nimetoka kwangu nimekuja hapa mwenyewe.
Ila mnazungumza vizuri.
Tunazungumza, tuna watoto sisi. Tunapigana simu, tunaongea. Mwisho jana mtoto alikuwa anaumwa.
Unaweza kuambia nini Watanzania juu ya tukio hili la msiba, Watanzania wote kwa ujumla? Unaliambia nini taifa?
Tupendane sana, wote sisi ni ndugu na mwisho wetu ni hapa, kama tulivyo kumsindikiza mwenzetu ndio mwisho wetu. Kwa hiyo tupendane sana kwa ujumla, tukutane njiani tusivimbiane, uwe una hela uwe huna hela, mchukulie mwenzio kawaida kwa sababu wote tunapita. Hii ni njia tu tumepitishwa yani. Kwa hiyo tunavyokutana hivi tukipendana inakuwa ni nzuri zaidi kuliko mambo ya kidunia kuvimbiana, mimi na hichi huyu ana hichi. Mwisho wa siku ni mavumbini, wote tunarudi.
Asante sana.
Haya, poa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.